Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nashukuru kwa kupewa nafasi hii. Nitakwenda moja kwa moja kwa sababu ndo muda ni mfupi. Sisi kama Katoro, alhamdulillah, tunashukuru kwamba katika shughuli zetu tuna improvement, tunapiga hatua mbele kila ukicha. Kwanza katika kipengele cha malezi tuna nidhamu ambayo inakuwa inaendelea kwenye taaluma, tuseme kwamba ikitokea labda mtoto katoka Katoro Islamic kaenda nje kwenye shule nyinginezo, amekwenda kwenye ajira, angalau tunapata zile evidence za watoto ambao wanaenda vizuri katika akhlaki zao. Lakini kingine katika taaluma tunapanda kwenye matokeo, alhamdulillah. Kwa mfano kwa mwaka 2021 tulikuwa tuna kwa upande wa form 2 tulipata division 1 32, 2 26, 3 31, alafu na 4 14, hatukuwa na division 0. 2022 alhamdulillah tulipata division 3, I mean division 1 25, 2 23 na 3 29, wakati 4 tulikuwa tuna 6. Ina maana tulishuka kutoka 14 tukaja 6. Na 23 tumepata division 1 20, division 2 28, division 3 19, alafu division 4 tunazo 4. Ukiangalia hapo ina maana tumepunguza kwenye division 3 kutoka 31 tukaja 29, sasa tumekuja mpaka 13. Na kwa division 4 pia tumetoka 14 tukaja 6, tumekuja mpaka division 4 4. Kwa upande wa form 4 2021 tulikuwa tuna division 1 9, labda niende moja kwa moja kwa miaka yote nikifanya comparison ya division moja moja. 22 tulikuwa tuna 9, alafu 23 tulikuwa tuna 13. Maana tumepanda. 21, 22 tulikuwa tume maintain, baada ya hapo tulikuwa tumepanda kwenda 13. Kwa division 2 tulitoka 37 mwaka 2021, tumekuja tukashuka tukaja 36 mwaka 2022, lakini tukapanda tukashuti katika mwaka jana tukafika division 2 59. Kwa division 3 tulikuwa tuna 38 mwaka 21, 22 tukapata 56, alafu 23 tukashuka tukaja 16. Ina maana tukaweza angalau kupunguza zile division 3. Kwa division 4 tulikuwa hatuna kabisa kwa mwaka jana. Kwa hiyo kwa ufupi tunaona kwamba angalau katika upande wa taaluma tunapiga hatua. Natumai Mwenyezi Mungu mikakati ambayo tumeiweka iendelee kutuwezesha tuendelee kufanya vizuri inshallah.